Leo nataka kusema ama kuuliza watu ama niulize tu watu ama niwaulize tu, kwani Murang'a tunakuanga na laana ya viongozi, political leaders, viongozi wa kisiasa? Kwa sababu mtu anapaa juu vizuri kutoka Murang'a, nyota yako inagongwa ta, hatutaikaribia presidency, hatutaikaribia hata deputy hapo presidency, either president or deputy. Sasa mimi nakumbuka kesi ya jana, ama mimi nakumbuka Ndindi Nyoro wakati alikuwa opposition, wakiwa na like of William Samoei Ruto. Huyu jamaa alikuwa anapepea Kenya mzima, alikuwa na wika Kenya mzima inatingika. Mnakumbuka hata wakati alikuwa anawindwa katika televisheni, anagojewa tu amalize interview Royal Media, alafu tena anagojewa hapo na DCI over 200. Siku hizi yule Ndindi Nyoro tulikuwa tunajua. So jana watu walikuwa na ama wabunge walikuwa na vote finance bill. Jamaa alipotea tu. Hata we thought venye alikuwa anaongea very aggressively about this finance bill, kwa sababu yeye ni economist, anaelewa hii mambo, atakuwa mstari wa mbele kuvote hii kitu. But jana anavote pia absent. Venye alifanya tu wakati wa finance bill ya 2024 yenye ilikuwa na huyu wa vijana, venye alifanya tu wakati wa impeachment pia alikuwa absent. Murang'a tuko na shida ya viongozi, tuko na laana ya viongozi. Na ukiangalia hata hapa nyuma, mnakumbuka Stanley Njindo Matiba. Stanley Njindo Matiba alikuwa karibu kukua the third president, alikuwa mbunge wa Kiharu, alikuwa karibu kukua the third president of Republic of Kenya. But mnajua venye kulienda. Alikaribia hapo, Mwai Kibaki akakuja akagawanya kura yake. Alishindwa na Moi with 400,000 vote kwa sababu Moi alikuwa na 1.9, Matiba alikuwa na 1.5. Kibaki alikuwa na around 800. So kama Kibaki alikuwa angekusanya hizi kura zake, Matiba would be the third president of the Republic of Kenya. Tukakaa tu. Hii Murang'a tu ikaproduce kijana mwingine anaitwa Peter Kenneth. Kila mtu anajua Peter Kenneth, the best member of parliament in those days wakati wa Kibaki for 10 years. He was the best in mambo ya CDF, development ya CDF, whatever. Katika bunge, miswada ya bunge. In 2013 akasema atasimama na Uhuru Kenyatta. Hata hakupata 100,000 votes. 2017 akakuja Nairobi kusimama governor. Na mnajua majority of Kikuyus in Nairobi are from Murang'a County. But hawa Kikuyu tu walichoose kuchagua Sonko ambaye alikuwa Mkamba. So mimi nikisema Murang'a tuko na laana ya viongozi, wacha tu tuongee ukweli. Mheshimiwa Ndindi Nyoro was a presidential material. Lakini mahali tunaelekea, huyu jamaa hata akikuja Kiharu 2027 tutamchagua tu kwa sababu tunampenda. But itakuwa term yake ya mwisho. Siasa inachoshanga wananchi. Akikuja 2027 itakuwa term yake ya mwisho. Na hata akichaguliwa kuwa deputy president wa William Samoei Ruto atashindwa na ataenda nyumbani. Na akiweza queen atakula hiyo deputy president moja na hata karibia kukuwa president tena. Who knew Rigathi Gachagua before Ndindi Nyoro? Rigathi was there, hata alikuwa anakuja benchmarking Kiharu. Lakini saa hii anaongea anasikika. Sifuna alikuwa kijana mdogo sana, hata alikuwa amekataliwa Bungoma. Saa hii anawika kushinda Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Who knew ati senator wa Nyandarua, Senator Methu, ati anaweza kuwa na usemi katika Central Kenya ama Mount Kenya kushinda Ndindi Nyoro? Mwenye amekaribia Ndindi Nyoro, mwambie Wakenya wanahitaji kuona vitendo, lakini si mambo ya hii ya optics. Ati wewe lazima uongee social media watu wakusikie. Wakenya wamechoka. Hii si siasa ya zamani. Na Ndindi Nyoro tunaumia sana kama vijana, especially wa Kiharu. Kama mimi kijana wa Kiharu, ati kuona presidential material. Mimi I thought after Matiba, Mheshimiwa Ndindi could knock the gate of State House. Ama could knock apale kwa presidency, but it's very unfortunate. So wenye walituroga Kiharu ama Murang'a, mjue mlifanya vibaya sana. Sisi tuko na kura 650,000. Tuko nyuma ya Kiambu ambao wako na 1 point something million votes. Lakini ukiangalia hizi region zingine za Mount Kenya, ukiangalia Nyeri wako na 400. Laikipia wako na 300. Embu wako na 300. Kirinyaga wako kidogo sana. Lakini sisi tuko around 650. Hii mwaka maybe ama 2027 tutakuwa 700. Lakini viongozi wetu Bado wanazimia. Na watu wa Murang'a mjue hii kitu nawaambia. Wacheni hii president itazunguka, itarudi Nyeri ama irudi Kiambu. Sisi tutashinda hapo. Viongozi wetu mtu anatapaa juu, alafu tena anagongwa. Very unfortunate.